Messieurs, chers téléspectateurs de la radio télé Ngoma ya Kivu, bonjour, bonsoir, quel que soit l'endroit où vous nous recevons. Nous vous saluons dans les Seigneurs. C'est votre moment privilégié avec le Tam Tam numérique, la radio télé Ngoma ya Kivu. Voici arrivé l'heure de suivre votre émission Ngoma Culte. Ngoma Culte, un espace vous accordé par la radio télé Ngoma ya Kivu pour vous mettre dans le main du Seigneur, pour vous rapprocher du Seigneur. Vous n'avez pas pu vous rendre à l'église pour ce dimanche. Ngoma, la radio télé Ngoma ya Kivu profite de cette occasion pour vous mettre en contact avec les seigneurs en vous faisant part de la bonne parole qui est la parole du Seigneur. Cette émission en bilingue comme d'habitude en Swahili et en français. Nous allons recevoir dans cette émission l'apôtre Jacques Mihigo. Apôtre Jacques Mihigo, jambo na karibu kwenye Ngoma Culte kwa Radio Télé Ngoma ya Kivu.
Jambo sana auditeur.
Apôtre Jacques Mihigo, unasindikizwa na ndugu za jiprésenter.
Ni Evangeliste Dieu Merci. Nashukuru kuwa mahali hapa kwenye televizio ya Ngoma ya Kivu. Namsindikiza baba yangu, mchungaji wangu, Mtume Jacques Mihigo.
Asante sana. Pastor Apôtre Jacques Mihigo, umetutayarishia mada nzuri sana. Téléspectateur wetu watafurahi leo na mada ambayo umetutayarishia. Bila kupoteza wakati na kuachia nafasi kwa kutia watazamaji wetu mu ambiance ya parole ya neno ya Mungu. Karibu sana Pastor Apôtre Jacques Mihigo.
Merci journaliste, tunashukuru kwa kazi ambayo mko mnafanya hapa na kwa mwaliko ambayo tumepewa kwa ajili ya kuwapatia watu wa Mungu chakula cha kiroho.
Asante sana.
Ndiyo.
Tunaweza anza na mada au maneno ambayo umetayarishia wapendwa watazamaji wetu.
Wapendwa watazamaji wetu, kwa siku ya leo tunakuwa na sujet nzuri sana ambayo Mungu anaipenda sana tuizungumzie pamoja nanyi. Ni neno ambalo lina kamata juu ya mwito, yaani kugusia mwito. Yaani mwito inatokana na Mungu. Mungu ndiye anaita watu wake kwa kukusudia wamtumikie. Na lile somo tunaweza kulipata katika Biblia, Wakorinto wa kwanza sura 1 na mstari wa 26.
Wakorinto wa kwanza 1:26, tasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Maana angalieni mwito wenu ndugu, ya kwamba si wengi wenye akili ya mwili, si wengi wenye nguvu, si watu wakubwa wengi wanaoitwa. Lakini Mungu alichagua vitu vipumbavu vya dunia kupatiza akili haya, na Mungu alichagua vitu vidhaifu vya dunia kupatiza vitu vya nguvu haya, na vitu vinyonge vya dunia na vitu vinavyodharauliwa Mungu alichagua, kusudi hata mwili mmoja usijisifu mbele ya Mungu.
Ndiyo. Ubarikiwe Dieu merci.
Amen.
Mungu Baba yetu mtakatifu, mwenye mamlaka na nguvu, tunahitaji kuona uwezo na mamlaka ya ufunuo wa Roho Mtakatifu. Watu wako ambao watasikia neno liwazalie matunda na liwe na matokeo mazuri katika maisha yao ya kiroho. Jifunue tofauti na kawaida ili wapate nuru ya Injili Kristo, tunaomba. Amen.
Amen.
Basi ndugu mpendwa ambao umetufuata, andiko limesomwa na hii ni msingi kabisa ya Ukristo katika dunia nzima. Yaani msingi ni kuangalia nini Biblia inasema. Elewa kwamba kitabu hiki ambacho tunakisoma ni kitabu cha Wakorinto. Korinto ulikuwa ni mji uliojengwa pwani ya bahari kuu. Katika lugha ya Kimombo inaitwa Mer Mediterranee. Mji huu ulisitawi, ulikuwa kituo kikuu cha wafanyabiashara cha wakati za Paulo. Ulikuwa ni ukoloni wa Waroma, ukiwavutia wafanyakazi wa mataifa mbalimbali wakiwemo Warumi, Wayunani na Wayahudi. Kutoka sehemu mbalimbali watu waliingia katika mji kwa kufanya biashara. Paulo alianzisha kanisa katika mji wa Korinto katika safari yake ya pili ya kitume, na akakaa huko kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Aliondoka Korinto akifuatana na Priscilla na Akila kwenda Efeso, na kutoka huko alitembelea kanisa la Yerusalemu na baadaye alirudia Antiokia. Paulo alipokea habari kutoka katika nyumba ya Chloe kwamba kanisa limegawanyika. Paulo aliona ni muhimu awaandikie waraka huu ili kujibu matatizo mengi yaliyojitokeza. Aliposhughulikiana na matatizo haya moja moja, Paulo alifunua msingi wa mafundisho ya Kristo kuhusu imani. Wazo kuu, Paulo alionyesha umuhimu wa mwenendo wa Mkristo, sharti ufanane na Kristo. Na mwandishi elewa ni Mtume Paulo. Objectif ya Paulo kuandika barua hii, yaani kusudi kubwa la Paulo, lilikuwa ni kusahihisha makosa dhahiri yaliyokuwa katika kanisa la Korinto na pia kuwaelimisha waamini jinsi ya kumtumikia Kristo katika jamii zilizokosa utaratibu. Mambo muhimu zaidi katika somo letu, suluhisho za matatizo mbalimbali kama vile ugomvi katika kanisa, uzinzi, kushtakiana, mabishano juu ya ndoa, chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu. Hali ya Paulo kuwa mtume ilipingwa na wenyeji hawa ambao walikuwa wakikaa katika Korinto. Wengi walipinga utume wake, lakini Paulo alithibitisha ya kuwa yeye ni mtume wa Kristo na aliitwa na Kristo. Kulikuwa matatizo mengine ilikuwa inahusikana na meza ya Bwana, ukweli kuhusu ufufuko. Mtume alifundisha ni lazima mwenendo wa Mkristo ufanane na ule wa Kristo, na kwa kukosa hivi kwa Wakristo itakuwa ni kumwaibisha Kristo na kanisa lake. Maneno haya yaliongelewa katika mji wa Efeso kwa hali ya Paulo kusukuma barua. Ni mwaka wa 55 baada ya Kristo kupaa mbinguni. Wahusika wakuu katika somo letu ni Paulo, Timoteo, nyumba ya Chloe na waamini ambao walikaa katika mji wa Korinto. Jambo la msingi, ndugu mpendwa, sije tunasema wito. Utaelewa kwamba Paulo kwa kuandika barua ya Wakorinto wa kwanza, hii ni lengo lilituma anaandika barua hii. Na shabaha ya kuandika katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 1 na mstari wa 26. Msomaji Dieu Merci anasoma mzuri. Angalieni mwito wenu ndugu zangu, ya kwamba si wengi wenye akili ya mwili walioitwa, si watu wakubwa wengi wanaitwa na Mungu. Lakini Mungu alichagua vitu vipumbavu vya dunia kuwapatiza wenye akili haya, na Mungu alichagua vitu dhaifu vya dunia kupatiza vitu vya nguvu haya, kusudi hata mwili moja duniani usijisifu mbele ya Mungu. Yaani, acha kwanza tuangalie mwito. Mwito maana yake nini? Mwito maana ya kwanza, elewa, ni aliko. Mtu anaalikwa na mwingine ama ualikwe na Mungu. Na kuna wito wa sehemu ine. Kuna mwito wa Mungu, kuna mwito wa watu, kuna mwito wa kibinafsi na kuna mwito wa shetani. Watu wengi leo ni Wakristo na wengine wamefikia ngazi za utumishi, lakini acha tuchunguze kimaandiko mwito wa Mungu katika Biblia na tuangalie hawa ambao leo wako wanafanya kazi ya Mungu. Je, kulingana na maandiko wanaitwa, Wala hawakuitwa, kwa sababu tunasikia kuna mwito wa Mungu. Acha tusome Biblia. Paulo anasema angalieni mwito wenu ndugu zangu, maana si wengi wenye akili ya mwili walioitwa. Yaani kwa kusema hivi alipenda kuonyesha chunguzeni mwito wenu ndugu, kwa sababu mtu anaweza akajiite akasema Mungu ndiye alimuita. Anaonyesha kriteria ya mwito. Si wengi wenye akili ya mwili, si watu wakubwa wengi waliitwa, si watu wenye nguvu, lakini Mungu alichagua vitu vipumbavu vya dunia kupatiza wenye akili haya. Angalia kwanza, Yesu aliita, na tangu Agano la Kale huyu huyu Mungu alianza kuita watu, kama vile tunasoma baba yetu wa imani ambaye tunamuita Abraham. Unaposoma mwito wa Abrahamu, Mungu anamwambia Abrahamu nini? Kitabu cha Mwanzo, twende haraka, 12:1.
Mwanzo 12 mstari wake wa kwanza.
Ubarikiwe.
Basi Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na katika ndugu zako na nyumba ya baba yako hata nchi ambayo nitakuonyesha.
Ubarikiwe.
Na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na nitakubariki, nitatukuza jina lako, nawe uwe baraka.
Ubarikiwe. Unasikia Mungu hapa anamuita Abraham, na kwa kumuita Abrahamu anamwambia toka katika nyumba yako, toka katika nchi yako, hata nchi nitakayokuagiza, na nitakubariki na nitakuongeza. Wale watakao kubariki wanabarikiwa, wale watakao kulaani wanalaaniwa. Yaani Mungu akileta vision analetaka na provision. Jambo la msingi ni Mungu kuonesha kama anamuita na kumupatia preuve ya kumuita. Hiyo inaonesha ukweli na kweli namna Abrahamu alisimama na kutii, Mungu alijitukuza na kujionyesha wazi. Aliyebariki Abrahamu alibarikiwa, aliyemlaani Abrahamu alilaaniwa. Hii ni alama ya mwito wa Mungu. Wengine wengi katika maandiko waliitwa. La wito hauangalii hali ya mtu. Hata ukitoa udhaifu wako, Mungu anasema sikuite kwa sababu wewe unajua zaidi, wala wewe ni msomaji zaidi, wala wewe ni msomi, lakini nakuita kwa sababu ya. Jambo la msingi, soma Kutoka sura 4, komboa muda.
Kutoka sura 4 mstari wake wa 10 nasoma, inashuhudia nasema hivi: Musa akamwambia Bwana, Ee Bwana, mimi si msemaji,
Aha, akiwa wa 10 pale. Nasema nini? Mungu anamuita Musa. Musa anasema, Bwana, mimi si msemaji,
wala tangu zamani, wala tangu uliposema na mtumishi wako, kwa maana mimi ni polepole kwa kusema na mwenye ulimi mzito.
wala tangu zamani. Ndiyo, niko tu polepole kwa kusema, na niko na ulimi mzito.
Bwana akamwambia, ni nani aliyeumba kinywa cha mtu? Au ni nani anayefanya mtu bubu au kiziwi au mwenye kuona na kipofu?
Ndiyo.
Si mimi Bwana?
Ubarikiwe.
Kwenda basi sasa, na nitakuwa pamoja na kinywa chako, na nitakufundisha utakayosema.
Ubarikiwe mtumishi.
Amen.
Yaani nilipenda kukuonyesha ndugu mpendwa, andiko la Paulo linasema angalieni mwito wenu ndugu, maana si wengi wenye akili ya mwili walioitwa. Musa anaonekana na udhaifu. Kwa kusema kwake alikuwa kigugumizi, ile mnaita kubegee, hakuwa anajua sema, na anaonesha ile udhaifu. Lakini Mungu anamwambia mwito yangu haidependre na ile, haiangalie ile udhaifu yako, lakini kwenda kwa yeyote nitakaye kutuma kwake. Hiyo inaonyesha kama ni wito ya Mungu. Wito wa Mungu haujali hali ya mtu, lakini inajali tu Mungu kukupenda, Mungu kuchagua. Haangalie mase yako, haangalie elimu yako, lakini kriteria za Mungu kuchagua ni hizi. Samueli wa kwanza 16 na haya yake ya kwanza, anzia pale 7, twende haraka.
Samueli wa kwanza 16 mstari wake wa 7.
Ndiyo.
Na ilikuwa wakati walipofika, akatazama Eliabu,
Hawa ni watoto wa Yese ambao Mungu anatuma Samueli aende pagala Daudi mafuta, lakini wanaita wana wa Yese, wanaanzia kwa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Eliabu. Mungu anasema nini?
akasema, hakika mpakaliwa Bwana ni mbele yake.
Hata na nabii naye alifanya confusion kwa akili za mwili, akasema kweli mpakaliwa wa Bwana huyu ni mbele za Bwana.
Lakini Bwana akasema,
Bwana akasema nini?
usiangalie uso wake wala urefu wa mwili wake, kwa maana nimemkataa.
Usiangalie uso wake wala urefu wa mwili wake. Unaona, Mungu haangalie mase kwa kuchagua. Mungu haangalie hali ya morphology ya mwili. Lakini Mungu anaangalia kwa hali ya ndani. Shuka.
Kwa maana Bwana haoni kama mtu anavyoona, maana mtu anaangalia kuonekana kwa nje, lakini Bwana anatazama moyo.
Unaona? Unaona kama Mungu anasema sikuchagua ule. Yaani Mungu haruhusu kila mtu mubyake. Hapana. Kwa mfalme, kuwa liwali, kuwa mchungaji wa kanisa. Yaani elewa, ile ni maeshelo zenye Mungu ye pekee anakuwaka anaweka amo watu. Lakini katika mwito kuna mwito wa mtu mwenyewe kuutafuta kwa njia ya nguvu. Lakini Mungu, kuna watu wengi ambao hakuwaruhusu wamtumikie na wengine walijifanya wenyewe. Acha tuangalie sasa hii mwito ya kujifanya, kwa sababu tunasikia kwamba kuna mwito ambao maandiko inaonyesha ni mwito wa Mungu. Acha sasa tuangalie wito wa kibinafsi. Kuna watu walijiita kibinafsi na matokeo yao ilikuwa nini? Matendo ya Mitume 5:35.
Matendo ya Mitume sura 5:35.
Ndiyo akawaambia.
Akawaambia, wanaume wa Israeli, angalieni namna mnavyotaka kutendea watu hawa, kwa sababu mbele ya siku zile alitokea Teuda akisema ya kuwa yeye ndiye mtu mkubwa, nao watu ambao walimfuata walipata kuwa kama 400, naye aliuawa, nao ambao walimfuata wakasambazwa wakakuwa si kitu.
Ndiyo.
Nyuma yake katika siku zile za kuandika kodi akatokea Yuda Mgalilaya, akakokota watu wengine kumfuata, naye akapotea, na wote ambao walimfuata wakasambazwa.
Ndiyo. Potelea mbali.
Basi sasa ninawaambia nyinyi, mujiepushe na watu hawa, muache, kwani shauri au kazi ikiwa ya watu itaharibika, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuiharibu, musije mkaonekana kama munapigana na Mungu.
Lakini hamwezi kuiharibu. Barikiwe mtumishi.
Amen.
Nini Biblia inapenda kutuonyesha hapa, ndugu mpendwa? Biblia inapenda kutuonyesha ushuhuda ya mitume. Unaposikia soma kitabu cha Matendo ya Mitume, hii ni maisha mitume walipitia wakati wanapata matatizo katika mwito. Kulikuwa mtu mmoja aliitwa Gamalieli ambaye alikuwa Myahudi, mwalimu wa Torati ya Musa. Akaona gisi ndugu zake Wayahudi wanapenda kutortire mitume, akafanya kama mtu wa hekima, akaitisha wale Wayahudi wenzake, akawaambia, wapendwa, napenda hawa wa ndugu watoke nje, kutakuwa mazungumzo tutazungumza ya muhimu pamoja naye. Gamalieli akawaambia Wayahudi wenzake, msijisusie na hawa watu. Tuliona Teuda anatokea, alikokota watu wengi wakamfuata, na wakati walimfuata wale watu wakasambazwa. Hii inaonyesha haikukuwa Mungu alimuita. Akatokea Yuda naye Mgalilaya, naye akafanya kazi ya mwito na akapata watu wengi, lakini kwa sababu naye haikukuwa mwito wa Mungu, Na wale ambao nao walimfuata wakasambazwa. Ninaona akili yenu inakosa amani kwa ajili ya hawa mitume. Hawa mitume wasiwaangaishe akili na msijisusie nao, lakini jambo la msingi muwaache, kwani kazi hii ambao wako wanafanya ama shauri hii ikiwa ya watu itaharibika, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuiharibu. Msije mkaonekana kuwa mnashindana na Mungu. Wakasikia shauri lake, wakapiga mitume viboko, na baada ya kuwapiga viboko wakawaacha wakaenda. Na kweli huyu alitoa shauri nzuri, kwa sababu kazi ilikuwa ya Mungu na ile kazi ya mitume iliendelea. Lakini yenye ilionyesha kwamba hii kazi ya Teuda ni ya Teuda mwenyewe iliharibika. Kazi ya Yuda Mgalilaya iliharibika kwa sababu ilikuwa kazi yao wenyewe. Yaani mwito wa binafsi haiwezi kaendelee, sababu Mungu hawezi ruhusu kitu kikwe na maendeleo sana kama haiko yeye ndiye alikikusudia. Kama Mungu akukusudia, Paulo anasema mwisho wao ni uharibifu na Mungu wao ni tumbo, utukufu wao ni haya. Yaani hiyo ni mwito wa binafsi. Wengi walipata wito wa binafsi mwa Biblia. Ukiangalia hata Simeoni mchawi katika Matendo ya Mitume, unaposoma mle msura 8 na mstari wa 9, mwito wake ilikuwa ya binafsi. Na ukiangalia Saul aliaibika mwisho, na mwisho alikubali ubatizo, lakini ile ubatizo haikumfanyia kitu kwa sababu alijiita mwenyewe. Hiyo inaonyesha kwamba kuna watu ambao wanajitia katika mwito wa kimungu, katika mambo fulani fulani ambao Mungu hakuwaweka ndani, na mwisho wale watu wanaaibika kwa sababu walifanya mambo yao wenyewe. Hiyo mwito ya binafsi mwisho yake nayo inaleta uharibifu, wapendwa. Hata leo tunaona mapasta wengi katika hali ya kujitatanua, tumeitwa na Mungu, lakini mwisho unaona mambo anakiafanya ya kuaibisha tu jina la Yesu. Na maandiko yalitangulia kusema aseme hawa ni mitume ya uongo. Kamata wa Korinto, kamata pale kwa pili 13:11.
Korinto wa pili sura 11:13. Maana hawa ni mitume ya uongo,
Yaani elewa, mumwito kuko batu wanajitia mumwito, lakini si Mungu anawapa ile mwito, lakini ni mitume. Biblia inasema wa uongo. Paulo aliwachunguza kaona ni wa uongo,
wenye kutenda kazi kwa hila,
na wanafanya kazi, naona wanahubiri, wanaombea watu, wanafanya huduma mbalimbali, lakini hawana kabisa muhuri ya Mungu. Wanafanya tu ile kazi kwa matamanio yao wenyewe na kwa sababu ya kujitafuta, kutafutia maisha yao,
wakijigeuza wenyewe kuwa kama mitume ya Kristo.
wanajifanya. Yani elewa, katika utumishi kuna watumishi walioitwa na Mungu na kuna watumishi wa kujifanya. Hawa ambao wako wanaaibisha kwa matendo mabaya na kwa hali yao, mwisho yao inaharibika. Inaonyesha mwisho wao inakamilishwa na maandiko. Mwisho yao ni uharibifu, Mungu wao na wala si ajabu.
Wala si ajabu, kwa sababu shetani mwenyewe anajigeuza awe malaika ya nuru.
Si
Basi si neno kubwa kama watumishi wake vile vile wanajigeuza watumishi wa haki.
Mwisho wao,
Mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
mwisho njo sifle, yani mwisho njo arbitre. Unaona, hata mtu akijifanya anaonesha watu ni Mungu ananiita. Sawa sawa na Simeoni mchawi alisema Mungu njoo iko na mtumikisha, lakini hakuwa anatumika na Mungu. Hiyo inaonesha consequence ya wito wa binafsi. Kuna mwito wa kibinafsi. Jambo la tatu ambalo tutazungumza, wito wa watu. Watu wanaweza kukuita, wanasema utusimamie, wala watu wao wenyewe wanachagua wa fulani watusimamie. Ukisoma Matendo ya Mitume 6:1, twende haraka pale.
Matendo ya Mitume sura 6 mstari wake wa kwanza.
Ndiyo.
Katika siku zile hesabu ya wanafunzi ilipoongezeka, Wayunani walinung'unikia Waebrania kwa sababu wajane wao walisauliwa katika magawio ya kila siku.
Ndiyo. Ubarikiwe.
Wale 12 wakakusanya wengi wanafunzi wakasema, haifai kwa sisi kuacha neno la Mungu na kutumikia meza.
Shuka. Wakasema ni na kutumikia meza.
Basi ndugu, mchague watu 7 wa kwenu wanaokuwa wamejaa Roho Mtakatifu na akili, ili tuwaweke juu ya kazi hii.
Sawa. Sawa.
Lakini sisi tutadumu katika kuomba na kuhubiri neno.
Ubarikiwe.
Neno hili likapendeza makutano yote. Wakachagua Stefano,
Yaani hii ni mwito ya kuchaguliwa na watu, wakachagua Stefano.
mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo
Ubarikiwe. Ile batu bana bachagula, lakini na pia kitu kiko ndani yao. Unaona? Wakachagua Filipo na Porokoro na Nikanora na Timoni na Parmena
na Porokoro na Nikanora na Timoni na Parmena na Nikolao mgeuzi wa Antiokia.
mgeuzi wa Antiokia. Yaani hawa wanaonekana kwamba katika mazingira ambao walikuwa wanatumika nayo, inaonekana ni mazingira ambayo ilionekana wanachaguliwa na watu na wakatumika vizuri. Yaani wito wa kuchaguliwa na watu unexiste katika maandiko. Na sasa wito wa mwisho ni wito wa shetani. Tunasikia pale hata ndugu alisoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza, anasema maana shetani, rudilia tena lile andiko, Wakorinto wa pili 11.
Wakorinto wa pili 11:13. Tunarudi kwa usikilivu mwema.
Ubarikiwe.
Maana hawa ni mitume ya uongo, wenye kutenda kazi kwa hila, wakijigeuza wenyewe kuwa kama mitume ya Kristo.
Aha. Ehe. Kumbi wanaweza jigeuza wenyewe kuwa kama mitume ya Kristo.
Wala si ajabu, kwa sababu shetani mwenyewe anajigeuza awe malaika ya nuru.
Aha. Elewa ndugu, shetani anajigeuzaka. Ni shetani, ni mwizi, yani ni mwizi, ni bandi, ni malfaiteur, deserere wa nguvu. Me anajitransforme. Sa vile yeye ni mtumishi wa Mungu, kumbi ndani yake mko diable, shetani mzima. Ndio hawa mko mnaona anafanya vitu vya kutisha, vitu vya kuogopesha. Kuna wengine atakwambia ni naona uchawi ndani ya nyumba yako. Unaona anaenda tosha chuma, anakwambia hii chuma iko na kazi fulani hivi na hivi. Kwa wengine wanatumia chumvi na mafuta. Mimi ukivisoma maandiko habina msingi. Habina msingi. Na watu sasa kwenyewe wanadanganyikiwa, wanawazia mtu anapotabiri ukweli, yaani si mjumbe wa shetani. Sikia nikwambie, shetani haiko pale tu kwa kusema uongo, lakini shetani iko na kweli kidogo, kwa sababu akuatrape weye akutie katika hali ya upotevu. Lakini elewa kazi za shetani, mwisho wake ni uharibifu. Hiyo utaelewa ni mwito ambayo utakutana watu wengi leo wako nayo. Na uelewe lengo la Kristo kutuita. Acha nikuoneshe sababu za sie Mungu kutuita, sie kama mitume yake, sie kama Wakristo wa kweli. Tuachane na zile mwito za kishetani, mwito za kibinafsi, mwito za kujifanya wenyewe. Hauna baba wa imani, hauna msingi kwenye unatokea katika maisha ya imani, ama msingi ambao ulikuwa wako ukaiharibisha kwa njia zako za hali ya maisha ya dhambi, baada ukatengwa, ukaenda fasi fulani tena unafanya yale yale. Haiko zile mwito. Lakini elewa Mungu anatuita kwa shabaha gani? Sababu ya Mungu kutuita, sababu ziko tano. Nizungumzie zile sababu tano. Sababu ya kwanza ni hii: tufurahie uhuru wa Injili na mwito. Galatia 5:1
Wagalatia sura 5 mstari wake wa kwanza.
inasema nini?
Kristo alitufanya huru kwa uhuru, basi simameni, msiingie tena katika kongwa la utumwa.
Ndiyo, simameni. Ubarikiwe mtumishi.
Amen.
Kristo alituita tuwe huru, huru kweli, tusijiingize tena mkongwa za utumwa. Yaani kujiingiza mkongwa za utumwa ni kujirudisha tena katika maisha ya kitamaduni, maisha ya kidunia, ulevi, usharati, kuingia katika hali za ufumu na kadhalika. Lakini Kristo anasema tukiingilia tena zile hali, Kupitia mtume wake anasema mtajitia nyinyi wenyewe katika kongwa za utumwa. Kuna wengine washajitia katika kongwa za utumwa kwa sababu ya kushikashika mambo yasiyo pendeza Mungu na wanapoteza mahusiano yao na Mungu. Shuka pale 13.
Maana ndugu zangu, nyinyi muliitwa mpate uhuru,
Sie tuliitwa sababu Kristo atufanye huru. Yaani ukikutana mtu anakuambia niko na mtu, lakini unaona maisha yake ingaliki ya kufungwa. Yaani kufungwa, blocage ya kimaisha, kiroho sawa kimwili. Ujue huyu sio hatumie mwito kwa njia halali. Shuka.
lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, lakini mtumikiane kwa mapendo.
Ubarikiwe mtumishi.
Amen.
Wito ambao Mungu alituitia sababu yake ni ile tusiwe tena wafungwa, lakini tuwe huru. Lengo la pili ni tuishi utakatifu katika mwito. Nisomee kitabu cha Biblia. Kamata kwanza Petro.
Ndio.
Tuishi maisha gani ya utakatifu?
Matakatifu.
Petro wa kwanza 1:15.
Petro wa kwanza 1:15.
Ndio.
Lakini kama yeye ambaye aliwaita nyinyi ni mtakatifu, nyinyi vile vile mu watakatifu katika mwenendo wenu wote, maana imeandikwa, muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Kwa kuwa imeandikwa. Imeandikwa nini? Kwa kuwa Mungu anatutakia utakatifu mpendwa. Hataki tushiriki mwito na dhambi. Unaona, kushiriki mwito na dhambi inafanya mtu kujitia tena katika kongwa za utumwa. Wengi wameingia sasa katika kongwa za utumwa kwa sababu anashiriki mwito na wanashiriki ushirikina, anashiriki mwito na anashiriki uzinzi. Hiyo sio kabisa tabia ya mtu ambaye alipata mwito na Mungu, na ukiwa vile ni upotevu kabisa. Lakini mwito wa Mungu unatutakia sisi tutembee nao na utakatifu ili tupate faida katika kuwa wa Kristo, katika kuwa watumishi. Hii inatusaidia. Kamata tena Watesalonika sura yake kamata pale kwa Watesalonika sura 4 na mstari wa 7.
Watesalonika wa kwanza sura 4 fungu lake la 7.
Inasema nini?
Maana Mungu hakutuita sisi kwa uchafu,
Mungu hakutuita wapendwa sababu ya uchafu.
lakini kwa utakaso.
So naona watu wengi, anaweza kuwa ni Mkristo, anaweza kuwa ni pasteri wa kanisa, anaweza kuwa mchungaji wa kanisa kweli, anakuwa mhubiri, muimbaji. Mimi unakutana ni dezerere moya wa nguvu yenye kunafanya bulevi, angali anashtakiwa ukahaba na unaonekana kwa njia kabisa ya ukweli. Ile haionyeshe kabisa sababu za Mungu kutuita. Kutana wengine ni machangudoa, utamkutana na vaa kabisa vibaya, naona kama hii haionyeshe kabisa mwito wa kweli wa Mungu. Hiyo utaelewa kwamba ni sababu ya pili Mungu kutuita. Na sababu ya tatu, tubadilishwe tufanane na Kristo. Kamata Warumi 8:28 anzia pale mpaka 29.
Warumi sura 8:28 hadi 29.
Ubarikiwe
Na tunajua maneno yote yanafanya kazi pamoja kuwapatia mema wale wanaopenda Mungu,
kuwapatia. Tunajua maneno yote yanafanya kazi, itupatie mema. Mungu akukuita ubakie maskini. Mungu akukuita usipatake kitu. Maneno yanafanya kazi ya Mungu kupatia mema wale
wale wanaopenda Mungu, kwa wale walioitwa kwa kusudi lake.
kwa wale. Kumbi mwito kama ina kusudi, inalomba ilenge na ufikie lengo, yani ufikie objectif. Shuka.
Kwa sababu wale ambao aliwajua tangu zamani,
Kuna watu Mungu aliwajua tangu zamani,
aliwachagua tangu zamani wafananishwe na sura ya mwana wake.
aliwaweka tangu zamani, ilikuwa ni plan ya Mungu. Yani elewa kuko ba predestine, batu benye biko predestine na Mungu.
Ili wafananishwe na sura ya mwana wake,
ili awe mzaliwa wa kwanza katikati ya ndugu wengi.
Ubarikiwe.
Na wale ambao aliwachagua tangu zamani, akawaita vile vile.
Kama alikuchaguaka tangu zamani, inaomba na akuite vile vile.
Na wale ambao aliwaita, akawahesabia haki. Na wale ambao aliwahesabia haki, akawatukuza vile vile.
Akawahesabia haki, akawatukuza. Ndio maana nilikwambia kuinuliwa kunatokanaka na Mungu. Mungu kufanya mfalme, Mungu kufanya liwali, Mungu kufanya, yani akawatukuza vile vile. Hauwezi jitia kwenye Mungu hakukutia mwenyewe. Na jambo la ine, ilikuwa upate mwito kwa sababu ufikie kushiriki ufalme wa Mungu. Kamata lile andiko katika kitabu kya Watesalonika wa kwanza 2:9 na waza pale. Soma pale.
Watesalonika wa pili sura 2 inashuhudia nasema hivi: ili mtembee mwendo kama inavyofaa kwa Mungu mwenye kuwaita nyinyi,
Ubarikiwe. Watesalonika pale, mwenye kuwaita ninyi.
ndiyo, muingie ufalme wake na utukufu wake.
Yaani Mungu alikuita kwa sababu utaingia mfalme wake na ushiriki ufalme wa mbinguni.
Amen.
Usiweka ndendaka mbinguni. Aha, kama haujue nani atajua? Kama haujue nani akuelezee? Lakini zamiri, yani conscience ya mtu inakuwa kina témoigner ndani yake. Ndio nasikia Paulo anasema mle Mwarumi aseme roho aliye ndani yetu, soma pale, anashuhudia kwamba sisi ni watoto wa nani?
Warumi sura 8 mstari wa 14 na 15.
8 8, soma pale.
Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hawa ndio wana wa Mungu.
Hawa ndio shuka
Kwa maana mkupokea tena roho ya utumwa inayoleta woga, lakini mlipokea roho ya kufanywa wana.
wana. Kwa hivi
Kwa sababu hii tunalia Aba Baba.
tunalia haba baba.
Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Anashuhudia nini? Kama uko na Roho Mtakatifu, il faut ye mwenyewe aende anakwambia uko mtoto wa Mungu na hautaendaka jahanamu. Wewe uko na muhuri, ndio kazi yake. Na shabaha ya Mungu kutuita ya mwisho, juu nilisema shabaha ya Mungu ni tano kutuita. Shabaha ya mwisho na ndio shabaha ya tano, tueneze injili duniani pote. Na hii ndiyo msingi kabisa. Kamata Petro, Petro wa kwanza 2 verset 9
Petro wa kwanza inashuhudia inasema hivi, Petro wa kwanza 2:9, lakini nyinyi ni taifa chaguliwa,
inasema nini? Nyinyi wa Kristo ambao mlishapata mwito ni taifa chaguliwa,
ukuhani wa kifalme,
tena nyinyi muko katika ukuhani wa kifalme.
taifa takatifu,
Pia Mungu anasema nyinyi ni taifa takatifu la Mungu.
watu walio mali ya Mungu mwenyewe,
Nyie muko mali ya Mungu mwenyewe,
mupate kutangaza uzuri wake ambaye aliwaita nyinyi,
mupate kutangaza uzuri. Njo sasa objectif opérationnel ya Jésus Christ, mupate kutangaza
uzuri wake ambaye aliwaita nyinyi toka giza muingie katika nuru yake ya ajabu.
uzuri wake, kwa sababu yeye ndo alituita na lengo tutoke mugiza tuingie katika nuru yake ya ajabu.
Nyinyi msiokuwa taifa zamani, lakini sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, lakini sasa mumepata rehema.
Lakini mulikuwa mkupata rehema, lakini sasa mumepata rehema. Hiyo ndio shabaha tano ambazo nilikuambia kabisa za msingi Kristo kutuita. Shauri langu kwako ndugu mpendwa ambaye umetufuata kwenye mita bene ya Ngoma Tele Ngoma ya Kivu, ni kusema kwamba achana na hali ya mchezo katika kuitwa, sababu watu wengi wanaitwa na Mungu lakini wanaharibisha mwito. Wengine wako wanasikia injili lakini hawapendi kuisikia ili wapate mwito. Kuna mwito ingine tunaipata munjia ya injili.
Ndio.
Soma Biblia, sikia injili upate mwito leo. Twende haraka haraka.
Inashuhudia nasema hivi, Watesalonika kwanza sura 2 mstari wa 14.
Watesalonika wa kwanza sura 2 mstari wa 14.
Maana nyinyi ndugu mulikuwa wafuataji wa makanisa ya Mungu yaliyo katika Yudea
Yaani balikuwa wafuataji zamani, yani batu ya mareligio, batu ya madini katika Yudea.
katika Yesu Kristo, kwa sababu nyinyi vile vile mlipata mateso yale yale kwa taifa letu wenyewe ambao yaliwapata Wayuda
Ndio. Kwa taifa letu wenyewe wale Wayahudi ndio walikuwa wanafanya wakati wako mwa ile madhehebu. Twende.
walioua Bwana Yesu na manabii na kuwafukuza, wala hawakupendeza Mungu.
Na wakawafukuza. Ndio
Lakini mumeitwa kwa sababu ya habari njema yetu.
munaitwa sasa. Kama leo mnasikia Apôtre Jacques iko na hubiri ku radio kipindi Kurudi Kumsingi, ni lengo la kupata injili na mupate mwito mupya, kuacha ile mwito wa madini, lakini msimame katika ukweli wa neno la Kristo. Hiyo kabisa ni jambo la msingi. Ndugu journalist ambaye nisikia unaniuliza mada gani unaipanga Apôtre kwa ajili ya watu.
Ndio. Asante Pastor. Maswali kidogo. Mtu atajuaje kama ameitwa na Mungu ama amejiita mwenyewe ama ameitwa na shetani?
Ndio mtu anaweza kujua kama ameitwa na Mungu kwa alama zifuatazo. Kuna wengine Mungu aliwaita kupitia sauti. Sababu huyu Abrahamu alisikia sauti, Musa alisikia sauti. Watu wengi katika Biblia wakina Mathayo, Yesu aliwaita waziwazi kuya. Kuna wengine wanapata mwito kupitia watumishi, sawa hii andiko ambayo inasoma mumepata mwito kupitia habari njema. Yaani mtu anapata mwito kupitia habari njema, analelewa na mchungaji, naye kesho anakuwa Mkristo, anaweza endelea, kesho anakuwa shemasi, kesho anapanda anakuwa mzee wa kanisa, na baada ya pale unaweza shtuka anakuwa mchungaji, ama Mungu anampatia karama ya utume.
Vipi, zawadi gani kwa wito ama malipizi gani kwa watu ambao wamejiita wenyewe?
Malipizi kwa watu wanaojiita wenyewe. Ndio tulisoma maandiko juu ya Simeoni mchawi. Rudilia lile andiko ambalo ni Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 9.
Matendo ya Mitume sura 8 mstari wake wa 9. Na mtu mmoja jina lake Simoni aliyekuwa amefanya uchawi katika mji ule, akishangaza watu wa Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Ndio.
Wote walimsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uwezo wa Mungu ulioitwa mkubwa.
Unasikia journalist, ba mingi walichanganyikiwa na kazi alikuwa anafanya. Bakasema hii ni uchawi, lakini watu wakaitakasa. Hii ni uwezo wa Mungu unaoitwa mkubwa.
Wakamsikiliza, kwa maana aliwashangaza na uchawi wake kwa siku nyingi.
Ni uchawi, lakini watu wako Tanzania ni Roho Mtakatifu ndio kuna mtumikisha.
Lakini wakati walipoamini Filipo akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake.
Ndio. Ndio.
Hata Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa.
Huyu mchawi naye akabatizwa, kumbe anafanya hipokrisi.
Akakaa na Filipo, akashangaa akiona alama na maajabu.
Twende.
Na mtume waliokuwa Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakatuma Petro na Yohane waende kwao.
Ehe. Ndio.
Wakashuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana yeye hajawashukia bado hata mmoja wao, wamebatizwa tu katika jina la Bwana Yesu.
Ndio. Sawa. Shuka.
Wakaweka mikono juu yao na wakapokea Roho Mtakatifu.
Ehe. Sawa.
Na wakati Simoni alipoona kama watu wamepokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema,
Ndio. Sasa hii ni mwito ya kujifanya. Sasa yeye kumbe hakutubu buchawi mzuri, akabakiana na ile buchawi muroho yake bila kuitubu. Akasema mie ninakosa Roho Mtakatifu. Bengine bote wanampata, me tatoa pesa munipatie na mie ule Roho Mtakatifu.
unipe mimi vile uwezo huu, ili kila mtu ambaye ninamwekea mikono apokee Roho Mtakatifu.
Ndio. Leta neno.
Petro akamwambia, fedha yako ipotee mbali pamoja nawe, Kwa sababu unazania kama zawadi ya Mungu inapatikana kwa mali, huna shirika wala sehemu katika neno hili, kwani roho yako si kweli mbele ya Mungu.
Journalist anauliza adhabu gani?
Amen.
Aseme, anamwambia ninakuona katika kifungo na uchungu wa nyongo, na wewe hawezi pata Roho Mtakatifu sababu roho yako haiko kweli. Pale chini ukisoma aseme muniombee bandugu, akamwambia bongo yako na bakilia uchunge adhabu ya milele. Ndio consequence.
Asante. Asante sana. Tuta conclure thème yetu ya leo kwa sababu muda umesonga.
Ndio.
Yani en termes de conclusion, kuba téléspectateurs à Radio Télé Ngoma ya Kivu, ta retenir nini?
Ba auditeur yetu, yani katika kufundisha hii mada nilipenda watu wafunguke akili, wasikamate maneno ya Mungu kwa njia ya ovyo ovyo, lakini wachunguze kabisa maandiko inasema nini.
Ndio.
Sababu Biblia inatuambia kila andiko limepewa kwa maongozi ya Mungu na linafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu kwa sababu ya makosa yao na kwa kuwaongoza katika haki. Yaani wasiongozwe tena na akili za watu, lakini wachunguze uongozi wa Mungu unaopatana na neno la Mungu.
Asante sana. Très chers téléspectateurs, on espère que vous êtes bien satisfaits pour nos téléspectateurs francophones. On est tellement désolé, on aurait voulu avoir un traducteur qui va traduire directement. Malheureusement, mais j'espère que vous avez été inspiré par l'Esprit Saint, parce que c'est toujours l'Esprit Saint. Et même si vous n'aviez pas la possibilité ou la facilité de bien comprendre, j'espère bien que vous avez été inspiré, que vous avez été satisfait. Pastor, hivi tunamaliza tukiongelea Apôtre Jacques Mihigo ni apôtre. Apôtre, ça veut dire qu'il a plusieurs églises, kanisa nyingi. Unaweza kutuongelea kidogo mbele tumalize?
Ndio. Bwana kubariki journalist.
Ndio.
Naitwa mtume.
Ndio.
Mtume maana yake ni baba ambaye anazaa wa pasta, yani anazaa wachungaji. Tunakuwa na makanisa hapa Bukavu ni nyingi, lakini kuzote kwa leo tunakuwa na makanisa 35, 35 églises.
35 églises.
Tuko Kalemi, tuko Shabunda, tuko Uganda, tunakuwa mahali mbalimbali. Na mimi njo baba na wazaa katika neno la Mungu na kuwafunza namna gisi wataendelea kuchunga kundi la Bwana.
Asante sana. Contact, kuna watu fulani wananiandikia non pasteur, des fois quand il y a un pasteur qui passe, naweza tukamwalika kwa kanisa, tunaweza wasiliana naye vipi? Mawasiliano yako pastor?
Namba yetu ya Airtel iko 09 95 86 86 89. Yaani njo Airtel ile 09 95 86 86 87. Kama ni CCT iko 85 61 52 580. Ile ni namba zetu ambazo anaweza kutupata hako auditeur mwenye anatutaka.
Unakuwa hapa régulier ku radio, unaweza ukakumbushe programme à la radio pour les auditeurs.
Ndio tunakuwa na kipindi hapa kwa radio chaque mardi 20h à 21h.
Ouais.
Ukitufuata kwa kipindi ya RTNK unaweza kutupata 20h à 21h mardi, na chaque samedi inakuwaka ni 20h à 21h. Unaweza ukatupate kwa kipindi kia radio kinasema kurudi kumsingi. Ile kabisa tunafanya ile kazi.
Santé. Je crois on est en train de conclure.
Na kama unaweza penda kutupata kwa WhatsApp,
Numero ya WhatsApp unaweza piga 85 92 01 325. Na memema tuko na chaîne ya YouTube. Kiingia tuku YouTube unaandika Apôtre Jacques Mihigo, utapata mavideo na maprédication tunafanya hadharani hata na ndani ya kanisa vile vile.
Voilà. Asante sana kwa présence. Na nyinyi Mungu awabariki.
Ndio.
Tunafika mwisho wa kipindi yetu.
Ndio tunaweza omba.
Tunataka kurudisha asante.
Ndio. Baba uliye juu, mtakatifu, mwenye kuwa na mamlaka na uwezo, tunakushukuru kwa upendo wako.
Tunaombea Télé Ngoma ya Kivu, uifanye Baba kuwa na maendeleo makubwa, kwa sababu neno lako litangazike pahali pote na pahali pote émission inafika. Baba, iwazalie watu wako matunda na matokeo mema zaidi. Tunaombea auditeurs wetu wote ambao wametufuata kila mbali tutazama katika kusikiliza neno, umuponye magonjwa na madhaifu katika nguvu na mamlaka iliyo katika Roho Mtakatifu Kristo tunaomba, amen.
Amen. Mesdames, Messieurs, très chers téléspectateurs, ainsi prend fin notre émission Ngoma Culte de ce dimanche 2 avril 2023. Nous remercions la radio-télé Ngoma ya Kivu pour l'espace nous accordé. Pardon. Nous remercions également le Seigneur qui nous a donné ce souffle, qui nous permet de vous servir ici à la radio-télé Ngoma ya Kivu. Mais on vous rappelle, très chers téléspectateurs, très chers pasteurs, vous voulez faire comme le pasteur Jacques Mihigo, vous voulez que la radio-télé Ngoma ya Kivu s'invite dans votre église, voilà, le numéro apparaît devant vos postes téléviseurs. Vous pouvez nous écrire et nous poser des questions ou nous donner de suggestions et nous serons là pour vous répondre. Ngoma Culte, Jean-Marie Nshukano, dit Moloto, était donc à la technique. Désiré Kudimunshi, c'est bien moi. Jean-Marie Nshukano était assisté par Eddy Malekera. Nous réitérons nos remerciements aux promoteurs de cette radio-télé Ngoma ya Kivu, le notable Norbert Basengezi Katintima, nos remerciements et également à Ghislain Watongoka, le directeur de la radio-télé Ngoma ya Kivu, sans oublier le chef de programme Luc Lusombo. Merci à vous tous et à vous toutes. Que Dieu vous bénisse abondamment. On se retrouve prochainement pour un nouveau numéro Ngoma Culte. Passez un excellent dimanche, surtout bon dimanche des Rameaux pour tous les chrétiens. Ce dimanche 2 avril 2023, c'est un dimanche des Rameaux, donc on en profite pour souhaiter bonne fête à tous les chrétiens du monde qui nous regardent grâce à la chaîne Radio-Télé Ngoma ya Kivu, que vous pouvez suivre désormais sur Canal+, si vous souhaitez, sur le numéro 365. Voilà, passez un excellent dimanche, que Dieu vous bénisse abondamment. Au revoir et à la prochaine.
Merci.